Makambo alikuwa mchezaji wa Lupopo.
Yeah. Ndio.
Alimaliza contract yake Lupopo, wakamalizana. Mimi nikabeba Makambo, wakati anakuja hapa agents wake akanipigia simu, coach, niko na mchezaji mmoja hivi alikuwa anacheza Lupopo nani. Mimi yes, nakala Ulaya nakuya ku national team na narudia Kongo. Ligi ya Kongo sijua wachezaji wa nini. Wananionyesha na nauliza coach wa TP Mazembe, unajua Makambo? Nauliza coach wa national team Ibenge, Vita Club, unajua Makambo? Wale wote wawili tuko nao mu national team. Nawauliza, wananiambia najua mchezaji yule alikuwa Lupopo hivi, aliingiza goli mingi hivi na hivi. Okay. Agent wake alinisema ni mzuri na okay. Twende. Makambo iko na contract na nani? Alikuwa Lupopo, contract yake inamalizika. Okay? Kisha Kongo kuna kuwaka mchezaji hata akakuwa Lupopo. Meiko mchezaji wa mtu tena. Wa president wake wa ile club yenyewe alitokea Kinshasa mbele ya kwenda kunani. Unasikia? Ndio kama anatoka Lupopo anarudia mchezaji wa club yake kidogo yenyewe alitokea. Unasikia? Wakati tuna nani tukasema okay, Makambo shie tunaweza kumkamata kumnunua kwa miaka hii miwili, tunampatia contract na Yanga miaka hii mbili.
Miwili. Miwili.
Sasa hapa nasikia watu wanasema Makambo alikuwa mkopo hivi. Sasa mnaweza kuuzisha mchezaji mwenyewe alimkopesha? Makambo alikuwa mchezaji wa kukopesha. Ya pili sasa.
Labda kocha hapo. Okay.
Makambo unauliza Makambo anaenda nani? Makambo wakati hii nani AFCON ya watoto 17 wanakuja hapa, ule president wa Guinea anapikia nani coach nayo wa national team wetu wa Kongo Ibenge, bwana unitafutie nani striker moya kule Kongo kule. Wakamwambia sasa unatafuta striker Kongo, si huko Kongo moya anacheza pale muko Guinea.
Okay.
Nani uliza nani ya, Yanga African kuna mkongomani pale anacheza. Mbona anamwambia mbona ukocha wa Yanga nani namuonaka hapa hoteli anakuja kwa ule president wa federation. Kila mara namuona iko na president wa federation, même president wa federation ni siku moja alimsalimia akamwambia coach wetu wa national team huyu na. Wakaniuliza sasa hili swali Makambo, nikamwambia ya muangalie manani yake. Wakaangalia YouTube, wakaangalia mechi yake hapa tulicheza juu, walikuwa wanacheza AFCON na Azam, tunacheza ligi, wakaangalia. Wakasema mchezaji si tuna nani? Wakaleta proposition chini sana. Baka tukasema hata mwe huyu mchezaji anaingiza magoli hivi, mnasema vitu hivi.
Hapo hapo kocha. Hiyo ofa ilikuja kwako wewe kama kocha au kwa uongozi wa Yanga?
Ile ofa inakuja kwangu, mimi naambia viongozi.
Okay.
Unasikia? Namwambia mzee Mashauri. Tunatoka wapi? Tunatoka kucheza ligi kule. Tunatoka kucheza mechi moja hivi. Turudia na mzee Mashauri gari moja. Ile saa viongozi wa mpya hawiko, hawakukua. Kulikuwa ile kamati ya wale wenye walikuwa kungoya nani kuwe election ifanyike. Nikamwambia mzee Mashauri, unaona Makambo iko hivi wanatia kiasi hivi hivi hivi. Kwanza akashangaa. Ile kiasi nilimwambia, akashangaa.
Shilingi ngapi ilikuwa?
Ya, siwezi sema iko nani secret ya club, siwezi kuambia kiasi fulani. Namwambia kiasi, akashangaa ni mingi sana. Unasikia? Kufatana na ile tuishie tulimtoa Makambo. Inafika karibu mara 10. Akashangaa sema hapana. Coach, hii pesa mingi sana.
Sasa kocha.
Ngoja nikwambie. Sasa wakati wanaendelea kusema ile nani, nikamwambia bana, ofa hapo ya mwisho ni hivi. Mimi nikamwambia, mimi nawaambia hii kama waleti hii twa. Unasikia? Na wale ile nikamwambia wakaitika. Nikamwambia msema Mashauri. Unasikia? Nikamwambia msema Mashauri. Na wakati tunaenda kucheza Musoma. Sasa si nani ya mpya inakuwa? Hii nani komisi ya mpya. Nikamwambia president wa mpya. Nikamwambia banaleta nani hivi. Wanaitika. Akaniambia coach, pesa nyingi sana. Unasikia? Akaitia, akatosha mu euro. Unasikia? Akaitosha mu euro, haiko mu dola. Euro, wanalipa mu euro. Akaitosha mu euro, yeye mwenyewe akaitia mu shilingi. Akaniambia nani hivi mu shilingi? Mimi nikamwambia ndio. Wanaitika. Akaniambia sawa. Unasikia? Kwisha ni tukarudia hapa ile nani akasema ku club ile timu yaandike barua ya kusema kama hii shi tunawapa hivi. Wakatuma barua Ya kusema kama tunaitika hii montant mnaita hii kiasi, ila mchezaji akuye tufanye control. Barua iko ku club.
Okay.
Unasikia? Mchezaji akuye tufanye control. Nikaambia naenda na mchezaji kuangalia ile mambo ya control hapo. Unasikia? Sikia.
Kitu kimoja kocha. Umesema Makambo ana wakala wake.
Wakala wake.
Wewe ni kocha. Sasa imekuwaje wewe kocha ukaenda badala ya wakala wa Makambo kwenda kule kwenda ku?
Makala wa kocha alienda.
Kwa mlikuwa mpo wote pale.
Makambo maana agent wa Makambo alikuwa. Agent wa Makambo anasumulia mambo ya nani? Mshahara wa Makambo, avantage ya Makambo.
Okay.
Unasikia?
Kwa hiyo wewe ulikwenda kwa niaba ya Yanga.
Mimi nalienda juu ya control ya mchezaji na gisi wanasema kama watanani watafanya ile mambo wanasema. Unasikia? Mambo ya Yanga. Mimi sikwenda mambo ya agents ndio na Zahera ndio mchezaji nani? Agents ndio anafanya nini? Anafanya kazi ya mshahara mchezaji, ma avantage ya mchezaji, mtamlipia ndege, tiketi 10, mtampatia nyumba, mtampatia gari, kama unampa na mwanamke mpe. Unasikia? Ile ni agents. Me ila ile nalienda juu ya kuangalia mambo ya control banini. Mimi niko professionnel. Unasikia? Yeah. Mchezaji anaweza kuja hapa akasema bo, mnaona bo, lakini tunaona kwanza nani yake inafanya hivi iko hivi, kufatana na hii capacity ya kupumua iko hivi kwa nini? Me kwa hii juu sisi tunaweza kumkamata tutamunani, me tunaweza kupunguza bei. Unasikia?
Ndio.
Yeah. Sasa mie nikasema twende niangalie control vile vitu yote. Unasikia?
Okay.
Tukenda. Naenda sikuongeza hata elfu hii moja au kupunguza elfu hii. Mambo yote balisha sikizana na timu pesa ya kulipa. Unasikia? Balisha yua pesa yote, timu inaandika barua, tunamtuma mchezaji, okay, mfanye control na tunaitika ile mulisema ya kulipa. Kama control iko mzuri, mtutumie barua ya kusema kama okay, control nzuri, tuwatumie namba ya account yetu, mtutumie pesa yetu. Barua iko yenye timu ya Yanga inaandika. Unasikia? Na ile ile kiasi yenye walisema yenye Yanga aliitika. Unasikia? Mtu anapenda ende Yanga waulize kama hawana ile barua.
Tuweke wazi sasa, Makambo amesaini Horoya au hajasaini bado?
Makambo alisanya Horoya, alisanya. Ya. Ye mwenyewe aliwaambia juzi hapa. Aliwaambia je, mie naisha malizana na Horoya nani hivi hivi. Alisema. Unasikia? Sasa kuna mtu mmoja anasema wa kiongozi mmoja hivi wa Yanga. Sasa Zahera alienda na mchezaji akwenda kunani atukumtuma asanye mchezaji. Mimi sikumtuma, mimi sikumsanya mchezaji. Mchezaji wakati mwe mlishasema mnaitika ile pesa, okay? Wawatumie tu jibu ya control. Okay? Wakamtumia jibu ya control, mtutumie mtutumie barua kusudi sie tuwatumie namba yetu ya konti, mtutili pesa yetu. Sasa ile ya kusanya ni sio mimi, ni agents na mchezaji kwa kusanya na timu haina tena nani? Haina nani Yanga. Yanga na ile timu iko na wanapaswa kusanya convention. Convention, unajua convention de transfert. Convention ya transfert ni ile unatosha CTI, certificat international de transfert, ile mkataba ndio Yanga na wale viongozi wa nani wa Horoya munasinya. Me contract ya mchezaji wenyewe wanasikilizana mchezaji, bitu ya kumulipa mchezaji, mshahara kumulipa, tutakupa nyumba, tutakupa gari, tutakupa nini. Sio Yanga atasumulia na wanani? Atasumulia na Horoya. Horoya anasumulia pesa ngapi tuwape? Na ile pesa ngapi tuwape? Yanga alikuwa alishatuma barua anaitika. Unasikia? Sasa nani ya ofa ya Ulaya?
Sawa, Tumeshaona Makambo tayari ni mali ya Horoya. Je, kuna issue nyingine sasa hivi ya Ibrahim Ajibu, barua yake imesambaa sana katika mitandao kwamba naye anakwenda TP Mazembe, na umekuwa ukitajwa kwamba ni miongoni mwa watu walioweza kuweka ile dili kaenda kuwa hivyo. Je, tunafanyaje? Ikoje?
Ya kwanza mnafikiri mara moja kufuatana na ujinga wa watu. Unasikia? Watu wengi ni wajinga. Hawayum pia. Mnawaza TP Mazembe. TP Mazembe ya Moise Katumbi. Wamtwale mchezaji Ajibu anacheza Dar es Salaam, na kule kutimu Ajibu anacheza ni timu inafundishwa na nani?
Zahera.
Na Zahera Mwinyi mwenye iko coach.
Wetu wa national team na ule kocha wa national team wa TP Mazembe anatumika na Zahera mu national team, munawaza wanaweza tumtwale mchezaji moja transfer bila kuuliza Zahera mchezaji iko je, anajua mpia au yuko je? Mnawaza hata kuko dakika moja mtu anaweza kuwaza kama Mazembe hawezi kumuuliza Zahera, hawezi kufanya chochote. Yafaa kuwa mpumbafu.
Sasa ukweli uko wapi hapo?
Ukweli uko wapi? Ukweli iko TP Mazembe sijue wapi waliona Ajibu, wanaangalia mamechi, wanaona kama ni mchezaji mzuri, wakanipigia simu, coach, si tunatafuta kutwala mchezaji mmoja kule kwako, Ajibu, utuambie iko je? Unasikia? Yeah. Nawaambia Ajibu mchezaji mzuri, Ajibu iko hivi. Aya, sawa. Gisi kocha ana confirma, acha tuandike barua akuye.